Kuonyesha juu ya jambo hili, kama ikiwa sisi hatutaki kulifahamu, basi matukio yatufahamishe. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kafa bil mauti wa'idha, mauti unatosha kuwa ni mawaidha. Usijalie wakati unamfukia mwenzio na yupo katika kaburi mnamfukia chepe hadi tunazika, usimfanye kama yule amependa mazingira yake, imemlazimu kama ambavyo itakufikia wewe, na hakujua kama ambavyo na wewe hautajua. Aina ma takunu yudrikumul maut. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza akisema, popote mtakapokuwepo umauti utakutana na nyinyi, popote mtakapokuwepo. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata mkiwa katika ngome madhubuti kiasi gani. Wasingekufa wafalme, marais ambao wana mabodyguard, wana ulinzi wa hali za juu, wana matibabu sio ya kawaida, hiyo huko kupimwa afya zao, ni watu maalum, watu waliosoma mambo hayo ya tiba, chakula chao kuna watu maalum, yaani wapo katika mazingira ambayo kama ingekuwa hayo ndio yanayosababisha wasinge. Lakini ukweli wa Allah subhanahu wa ta'ala, maneno yake yanabaki pale pale, popote mtakapokuwepo, mazingira yoyote mtakayokuwepo, hata ikiwa ni mazuri kiasi gani, mauti utakutana na nyinyi. Ndugu zangu, msiogope sana mauti na kusitamani mauti. Hili si jambo ambalo mtu atakiwa alifurahie au aliogope, na vyovyote itakavyokuwa utapatikana wewe au mimi. Cha msingi ni kufanya maandalizi, kufanya mema, kukithirisha mambo ya khairati. Likitokea la kutokea kwenye mazingira yoyote, basi wewe utakuwa ni mgeni mwema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndio watu wengi wamejisahau, akidhani mtu kama vile hapa duniani yeye atasalia milele, na mambo mengine mengi akayaacha au akafanya maovu mengi akidhani yeye bado yupo. Kumbuka kuna watoto wadogo wachanga. Wewe umri huu au mimi umempa nini Allah subhanahu wa ta'ala? Na inawezekana baada ya swala hii ni mimi au wewe ukawa watu wanapashana habari, inawezekana. Wama dhalika ala Allahi biaziz, yaani si jambo zito mbele ya Allah. Ndugu zangu katika imani, usitamani mauti. Katika hadithi aliyopokea Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Bwana Mtume ametukataza mkatazo uliokuwa mkali, akisema sallallahu alaihi wasallam, la yatamannayanna ahadukum almaut lidhurrin nazala bihi, asitamani kabisa mmoja wenu mauti kwa tatizo lililomfika. Asitamani kabisa mauti. Kuna watu wakiwa katika jambo fulani, bora mimi nife, hali kama hii, bora nife nikapumzike. Ukapumzike, una mazingira gani ambayo unajiaminisha kwamba wewe ukienda huko utapumzika? Asitamani kabisa mmoja wenu mauti kwa tatizo lililomfika. Mtume ametumia kwanza kiapo na nuni ili kusisitiza jambo. Asitamani kabisa mmoja wenu mauti kwa tatizo. Fa in kana la budda mutamanniya, ikiwa hapana budi ni mwenye kutamani, falyakul, basi aseme Allahumma in kana hayatu khairan li fa ahyini ala alislam, ikiwa uhai ni bora kwangu mimi, basi endelea kunipa uhai katika Uislamu. Wa in kanat wafatu khairan li fatawaffani, na ikiwa kifo ni bora kwangu mimi, basi nifishe. Maneno haya yana maana kwamba unamwachia Allah, yeye ndiye anayejua kuendelea kusalia hapa kwa miaka kadhaa au kuondoka leo, yeye ndiye anayejua mustakbali wa maisha yetu. Yeye ndio alimu ghaibi wa shahada. Walikuwa wema waliotangulia, walipewa bishara mpaka ya pepo, lakini hawakuwa.
Kujikweza, hawakuwa ni wenye kuona sisi mambo yetu tayari, hawakuwa wavivu. Ilikuwa kila siku utafikiri sio wale walikuambiwa miongoni mwa masahaba radhiallahu anhu, mpaka yeye mwenyewe Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ambaye ana bishara nyingi za kwamba yeye ni katika watu watakaokuwa katika pepo ya Firdaus. Ndugu zangu katika imani, tusitamani kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam mauti. Lakini hadithi ambayo tumeianzia, ambayo Abu Huraira radhiallahu anhu akisimulia alivyomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anatuambia kithirisheni sana kumbuka kinachokata ladha ya maisha, na akataja ni mauti, yani almaut. Kithirisheni sana kukumbuka kile kinachokata ladha ya ulimwengu. Leo ndugu zangu, anaweza akaondokewa mmoja wetu na mtu wake wa karibu, kama atajitahidi sana ni ndani ya mchana mmoja, kesho zile fikra na huzuni zinaanza kuhama taratibu kiasi, kisha sahau, ana mipango mingine. Hivi ndivyo ilivyo, na haya ndio maisha ambayo Allah ametuumba. Udhaifu wetu uko hivyo, lakini sisi kama Waislamu tunakumbushwa na mjumbe aliyetuma kwetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tufanye wingi wa kukumbuka jambo hili. Kwa nini? Ndio litakalokupa kichocheo cha kutozembea kufanya mambo ya khairati, ndio litakalokufanya uwe mbali na yale yasiyofaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akipanua wigo zaidi juu ya suala la watu kuwa wana kumbukumbu na maisha ya baadaye baada ya haya yamepita, alitufundisha mambo mengi. Katika hayo ni kwenda kufanya ziara makaburini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna siku aliwakataza masahaba radhiallahu, lakini akabadilisha kauli yake akisema, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur fanzuruha fa innaha tadhkiratun lil akhirah, nilikuwa nimewakataza kuyazuru makaburi, kwenda kuyatembelea makaburi, nendeni mkayazuru, kwa sababu kufanya hivyo kunapelekea kukumbuka mja akhera. Leo makaburi yetu ndugu zangu, tulio wengi hatwendi kwenye makaburi. Kuna makaburi mengine yapo mjini yana nyasi mpaka huko, hautamani kwenda kuzuru makaburi, au ukifanya mchezo unaweza ukadhuriwa na wadudu wakali wenye sumu au wanyama. Hii maana yake nini? Watu kama vile wale maiti ni takataka wamekwenda kutupwa dampo, lakini ndio mahala ambapo wewe na mimi pia tutakwenda, na inawezekana tukasauliwa na sisi pia, hata kwa dua, sio kwa ziara tu, watu kwenda kutuzuru, mpaka dua pia watu wakatusahau kabisa. Ndugu zangu katika imani, turudi katika mafunzo ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Fanyeni wingi wa kukumbuka chenye kukata ladha ya maisha yake. Akthiru dhikra hadhihi ladhat,